UGC, waongozi wa sanktuari wametualika tusimamie mafundisho ya siku ya leo yanayo kichwa Mungu atubariki na atuhurumie. Que Dieu nous prenne en grâce et qu'il nous bénisse. Psaume 66. Mungu atuhurumie na atubariki ndicho kichwa cha somo la leo. Na tunapofikiria juu ya Zaburi ya 66, tunaombwa mambo mawili tukiwa kwa mwanzo wa mwaka. Jambo la kwanza ni kumwomba Mungu huruma kwa maovu yote tuliyojitendesha katika mwaka uliopita. Na kisha kumwomba huruma hiyo, tunamwomba sasa baraka zake kwa upya katika mwaka mpya ambamo tumeingia. Mungu atuhurumie na atubariki. Ndio maana nitaomba waimbaji wanje turudilia katika maneno ya Zaburi hiyo kwa wimbo wa Zaburi ya 66. Mungu atuhurumie na atubariki. Mtukumbushe Zaburi hiyo. Asante waimbaji. Mungu atubariki, atuhurumie na atubariki. Na kwa kufikiria juu ya somo hilo, Mungu atuhurumie na atubariki, tutatoa nukta mbalimbali ambazo tutagusia. Nukta ya kwanza, kulikuwa nini ili zaburi hiyo iandikwe? Quel est le contexte historique de ce psaume? Qu'est-ce qu'il y avait? Sababu tutakuwa tukishatambua kulikuwa nini au ni kwa sababu gani zaburi hiyo imeandikwa, ndipo nasi wenyewe tutaangalia namna gani tutafikiria juu ya yote tunayoyapitia leo na kuangalia namna tunavyoweza kumwomba Mungu huruma na baraka zake. Nukta ya pili, kama tunaanza huu mwaka mpya, tuko matunda ya neema ya Mungu. Nous sommes le fruit de la grâce de Dieu. Nukta ya tatu, baraka gani Mungu anatuandalia katika huu mwaka mpya? Quelles sont les bénédictions de Dieu pour nous en 2026? Na nukta ya mwisho sasa, tufanyeje ili baraka ambazo Mungu ametuandalia zisipite mbali nasi? Kwani Mungu anaweza kutuandalia baraka nazo zaweza pita mbali nasi kama hatuko tayari kuzipokea. Nous devons nous mettre dans des dispositions pour accueillir les bénédictions que le Seigneur a prévues pour nous.
Que faut-il faire pour ça? Ni hizo nukta nne ambazo tutagusia. Nukta ya kwanza, le contexte historique du psaume 66. Kulikuwa nini ili mwandishi wa Zaburi aandike Zaburi ya 66 ambayo tunafikiria kwa leo? La kutambua ni kwamba Zaburi hiyo ya 66 imeandikwa kiisha uhamisho wa Babeli. Wana wa Israeli walipelekwa uhamishoni na kiisha miaka fulani ya utumwa wakarudishwa tena na Mungu katika nchi yao ya Israeli. Na waliporudi Israeli ndipo Zaburi hiyo ikaandikwa. Tutambue kwamba wakati walipopelekwa uhamishoni, wana wa Israeli walipoteza vitu vitatu vya lazima kwao. Trois éléments identitaires pour Israël ont été perdus pendant l'exil. Vitu vitatu. Kitu cha kwanza ambacho walipoteza walipopelekwa uhamishoni ni udongo wao. Walitoshwa katika nchi yao, wakapelekwa mbali na nchi yao kama wakimbizi. Nao walikuwa wanatambua kwamba nchi ile ambayo waliipewa na Mungu wao ilikuwa kama alama au ishara ya baraka za Mungu kwao, lakini wanapopelekwa uhamishoni hawana tena ile nchi. Kitu cha pili walichopoteza, deuxième élément identitaire perdu, ni nini? Ni mfalme. Mbele wapelekwe uhamishoni, mfalme Nabukadreza, Nabucodonosor alishambulia jamaa yote ya kifalme, toute la dynastie royale, toute la dynastie davidique s'est effondrée avant l'exil. Ni kusema wanapopelekwa uhamishoni hawana tena udongo, hawana tena nini, hawana tena mfalme. Kitu cha tatu walichopoteza, hawana tena hekalu. Mbele wapelekwe uhamishoni, hekalu lilibomoshwa na Nabukadreza na jeshi lake. Hivi wana wa Israeli wamepoteza udongo wao, wamepoteza mfalme wao, wamepoteza na hekalu lao. Tunajua kwamba udongo ilikuwa kwao ishara ya baraka ya Mungu juu yao, na mfalme alikuwa kama mpatanishi kati yao na Mungu wao, na hekalu ilikuwa mahali pa kutolea Mungu sala zao na sadaka zao mbalimbali. Tous ces éléments sont perdus. Donc c'est un peuple perdu. Na katika hali hiyo taifa la Israeli linaweza kujiuliza, je, Mungu angali pamoja nasi au ametuachilia? Tunaweza tena kujizania kwamba tumebarikiwa na Mungu au kama wazarauliwa. Ndipo sasa mwandishi wa Zaburi hii ya 66 anaiandika. Wamerudi, sont déjà de retour, ils sont déjà libres, mais une liberté fragile. Pourquoi? Parce que wanafika hawana tena udongo, wanaporudi kwao ewa bichaba chisoche amanyumba baretera, hakuna tena hekalu, hakuna tena mfalme na kuendelea. Na ni katika hali hiyo mwandishi wa Zaburi anaandika Zaburi akisema, Mungu atuhurumie kwa yale yote ambayo yalisababisha tupelekwe wapi? Uhamishoni. Kwa sababu kama wamepelekwa uhamishoni sababu ya ukosefu wa uaminifu wao kwa Mungu wao. Hivi basi Mungu atuhurumie kwa yale yote ambayo yamesababisha tupelekwe uhamishoni. Na kama yule Mungu wetu ameturudisha tena kwetu, hakika atatubariki. Tutaanza maisha mapya na baraka mpya ambayo Mungu atatujalia. Mungu atatujalia tena mfalme kwa upya, atatujalia tujenge tena hekalu kwa upya, atatujalia tena tujenge manyumba yetu kwa upya, na neema yake inatutosha. Avec la grâce de Dieu, tout peut recommencer. Shalom. Shalom tena. Ndiyo maana nasi wenyewe kama taifa la Israeli tunaambiwa jambo hilo ya kwamba hata kama tunaweza ishi maisha yasiyo sawa leo, tunateseka, hatuna Na mashamba au wengine wameporwa mashamba yao, wameporwa vitu vyao, wamepelekwa mbali na kwao. Tukumbuke kwamba iliyo ya lazima na ya muhimu kwetu ni uaminifu wa Mungu kwetu. Ce qui importe pour nous, c'est la fidélité de Dieu pour nous. Nasi wenyewe tuangalie namna tunavyoishi katika nchi yetu, kwa namna pekee katika mwaka ulioisha. Watu wengi wameteseka, wengi wameporwa vitu vyao, mali yao. Des gens sont déçus, watu wako découragés hapa na kuendelea na kuendelea. Na kama uko découragé, uko déçu, umeteseka sijui kwa njia gani katika mwaka uliopita, Zaburi hii mwandishi wake anapokukumbusha na kutukumbusha Zaburi hiyo na kutukumbusha mambo yaliyosababisha iandikwe hiyo Zaburi, anataka kutuonyesha kwamba iliyo ya lazima ni kutambua kwamba baraka ya Mungu yapita vyote. Mungu ni mwaminifu kwetu, ijapo mambo mengi maovu ambayo tumeyapitia, Mungu hawezi kutuachilia. Yeye atuhurumie kwa yale tuliyoyatenda katika mwaka uliopita, na tuangalie mbele katika huu mwaka mpya ambao umeanza, tuangalie yote yanayokuja kesho na macho ya matumaini, tukitambua kwamba Mungu ni mwaminifu kwetu na baraka zake hazitakosa kutufikia. C'est la fin du premier point, le contexte historique du psaume 66. Imeandikwa watu wakiwa wamekwazika, wameteseka, lakini mwandishi wa Zaburi anaonyesha kwamba kukwazika haina maana. Mungu aliyetutosha katika utumwa wa Babeli, yeye mwenyewe atatuanzisha upya, mambo yataumbwa mapya, mambo yatakuwa mapya. Nukta ya pili, le deuxième point, nous sommes le fruit de la grâce. Tuko matunda ya neema ya Mungu. Katika misa ya pili, kila mara tunapoita watoto wakuye tuombea katika misa ya pili, wote wanazoea kuanza asante Bwana Mungu, kwani hatukujua na hatukuwa najua jinsi tutafika hapa. Tous, six ou six, ils vont toujours commencer comme ça. Hatukuwa najua jinsi tutafika hapa. Sijui kama nasi wenyewe kati yetu kuna yule ambaye alikuwa anajua tutafika hapa leo. Sijui. Hakuna. Nasi wenyewe kama wale watoto tunaweza kusema kama mtu mmoja hatukuwa anajua jinsi tutafika hapa. Na kama tumefika hapa ni kwa nguvu na kwa neema ya nani? Ya Mungu peke yake. Tuko matunda ya neema ya Mungu. Tuangalie watu wangapi wamekufa katika mwaka uliopita. Nous passons par partout, ni vilio fazi yote. Watu waliokufa na vifo vya kawaida na wengi ambao wamekufa na vifo visivyo vya kawaida. Wengi wamepatwa na vifo vya ajali, wengine ya magonjwa na kuendelea na kuendelea. Na kama leo tungali naishi kwa sababu tuko tu matunda ya neema ya Mungu. Tutasoma Zaburi ya 66 tunayofikiria mstari wa 7. Psaume 66 le verset 7.
Zaburi ya 67, 66 mstari wa 7 nasema hivi: nchi imetoa mazao yake, Mungu wetu ametubariki. Amen.
Nchi imetoa nini? Matunda yake. Na matunda ya kwanza ni sisi wenyewe, sababu tuko matunda ya neema ya Mungu. Wengi kati yetu, namna nimesema, wametutangulia katika mwaka uliopita. Kama tunaishi ni kwa neema tu. Na tuangalie katika mwaka tuliomaliza, dhambi ngapi tulitenda. J'aurais bien voulu que kila mtu afanye hata 2 minutes niko naangalia depuis janvier 2025 mpaka décembre 2025 nilifanyaka mazambi ngapi? Combien de péchés? Depuis janvier 2025 mpaka décembre 2025, tu as commis combien de péchés? Ou j'ai commis combien de péchés? Hatuwezi weza kuzihesabia hata. Ni toto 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 toto. Kwa matendo, kwa maneno na kuendelea. Dhambi ni nyingi sana.
Na Zaburi inatukumbusha, ukikumbuka dhambi zetu wewe Bwana, nani atasimama? Personne. Si tu retiens nos fautes, Seigneur, Seigneur, qui donc subsistera? Ni kusema tuko matunda tu ya neema ya Mungu. Katika mwaka uliopita tumeishi katika majivuno, tumeishi katika kuwateta wengine, tumeishi katika kugombana na kugombanisha wengine, tumeishi katika kuwatukana wengine na kuendelea na kuendelea. Mungu tu atuhurumie, atuhurumie kwa yote tuliyojitendesha katika mwaka uliopita. Na Mungu wetu ni mzuri, ni Mungu mwema sana, Mungu wa huruma, kwa sababu yeye pahali ya kutuhukumu, yeye anatuhurumia, anatualika, anatuita tumwendee ili atuhurumie. Ijapo sisi kati yetu kama watu wengi wanawahukumu wenzao wanapoona katika hali isiyo sawa, lakini Mungu yeye haumhukumu hata mmoja kati yetu, lakini anamualika aje amhurumie. Tutasoma kitabu Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana, kipindi cha 15 mstari wa 16, Jean 15:16.
Yohane kipindi cha 15 mstari wa 16 inasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka ninyi mwende mkazae matunda, nayo matunda yenu yakae. Kwa gisi lolote mtakalo muomba Baba kwa jina langu, atawapa ninyi.
Shalom tena. Ni kusema ijapo dhambi tulizotenda katika mwaka uliopita, Mungu anatuhakikishia tena kwamba kila tutakachomuomba atatupa, sababu yeye hahukumu bali anahurumia. Tuko matunda ya neema ya Mungu. Hatuhesabie dhambi zetu, hakumbuki dhambi zetu, tukiziungama anazisahau na anaendelea kutubariki. Même après une année blessée, Dieu n'a pas retiré son choix sur nous. Il continue à compter sur nous. Tutaongeza barua ya pili ya Paulo mtume kwa Wakorinto kipindi cha 12 mstari wa 9, 2 Corinthiens 12:9.
2 Corinthiens 12 verset 9 nasema, akanijibu, neema yangu ya kutosha, kwa maana nguvu hutimilika katika udhaifu. Basi napenda zaidi kujivunia udhaifu wangu, ili nguvu yake Kristu ikae juu yangu.
Neema ya Mungu inatutosha. La grâce du Seigneur nous suffit. Na ukishachilia katika neema ya Mungu, hata zoruba zitakazokufikia hazitakuwa na uwezo wote juu yako, kwa sababu unajua kwamba una Mungu wako ambaye ni mshindi wako. Neema yake inakutosha, neema yake inatutosha. Tukijitambua kama matunda ya neema ya Mungu, ijapokuwa vyote tutakavyovipitia, tutajiachilia katika neema hiyo. Hatutatikiswa na kila chochote, kwa sababu neema hiyo inatutosha. Hivi Mungu hatubariki kwa sababu namna tumekumbushana tulikuwa wakamilifu au watakatifu katika mwaka uliopita. Non. Dieu ne nous bénit pas parce que nous avons été parfaits. Non. Dieu nous bénit parce que nous revenons à lui avec un cœur humble. Anatubariki sio sababu tuko watakatifu, hapana, bali kwa sababu tunajitambua kama wanyonge na kuja kunyenyekea mbele yake. Na tutambue kwamba Unapojitambua mdhaifu, unapojitambua mwenye dhambi mbele ya Mungu, ni mwanzo wa kushota matunda ya neema ya Mungu. Reconnaître ce péché, c'est le premier fruit de la grâce. Ukijitambua mwenye dhambi, utakuwa mwenyewe umejifungulia milango ya nini? Ya neema za Mungu. Kwa sababu Mungu anawainua wenye kujishusha na anawatupilia mbali wenye kufanya nini? Wenye kujivuna moyoni. Ukijishusha na kunyenyekea mbele ya Mungu, neema zake zitakujia kwa wingi. Lakini ukijigamba mbele ya watu na mbele ya Mungu, neema zake zitapita mbali yako. Nitakumbusha mifano miwili. Tukumbuke siku ya mateso ya Bwana. Wakati Yesu alisulubiwa msalabani, il était pendu ou alors entre deux bandits. Mmoja alimtukana akisema, uliwaokoaka watu wengine, mara hiyo na ujiokoe na sie utuokoe. Mmoja alimwambia vile, lakini mwingine akamwambia, E Yesu, unihurumie na unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Na Yesu alimwambia nini? Leo leo naingia pamoja nawe katika ufalme wako. Nikusema unapojigamba mbele ya Mungu, neema zake zitapita mbali yako. Lakini unapojishusha mbele ya Mungu, wewe mwenyewe utakuwa umejifungulia nini? Milango ya neema zake. Mfano wa pili, tukumbuke katika Injili ya Luka, sala ya mtoza kodi na Mfarisayo. Wote walipanda hekaluni. Mfarisayo alipofika hekaluni alitolea Mungu sala zake akisema, mimi si kama watu wote wengine. Je ne suis pas comme les autres, tous les autres hommes. Akatoa hata makosa yao, wanyang'anyi, wazinifu, wakosa haki na kuendelea. Akaongeza ya mwisho akisema, wala kama yule mtoza kodi, natoa zaka ya mapato yangu kama nini na kuendelea na kuendelea. Na mtoza kodi aliposali, yeye namna nyingine inatuambia hakuweza hata kumkodolea Mungu macho, lakini kwa mbali alijipiga kifuani akisema, Ee Mungu unihurumie. Et la conclusion de l'évangile c'est quoi? Aliyerudi akiwa amesikilizwa na Mungu ni nani? Ni mtoza kodi, kwa sababu alijishusha mbele ya Mungu, alijiona wa bure mbele ya Mungu, na Mungu akamuinua, akampatia utakaso wa mwili, akamjalia afya ya mwili na salama ya roho. Hivi tukijitambua kama matunda ya neema ya Mungu, tunaomba kujishusha mbele ya Mungu na mbele ya wenzetu, na kwa njia hiyo tutakuwa sisi wenyewe tukijifungulia viriba vya baraka za Mungu. Hiyo ndiyo nukta ya pili ya somo letu la leo. Tuko matunda ya neema ya Mungu. Tujishushe ili neema za Mungu na baraka zake zitufikie. Kisha nukta ya tatu tulisema katika nukta ya tatu, baraka gani tunamwomba Mungu katika mwaka huu mpya? Aujourd'hui c'est le troisième dimanche du mois de janvier. Ya kwanza kwanza ya mwaka huu. Tungali naendelea kuomba neema za mwaka mpya. Tunaomba Mungu baraka gani kwa mwaka huu? Quelles sont les grâces nouvelles que nous demandons au Seigneur pour cette année? Mwalimu tatusomea Zaburi ya 34 mstari wa 19. Psaume 34 verset 19.
Inasema hivi: Bwana ni karibu nao waliopondeka moyo, awaokoa wenye kuvunjika roho.
Bwana ni karibu na nani? Wenye kupondeka moyo, wenye kukwazika, wote wenye kuteseka. Yote yanayoponda moyo wetu ni yote yenye kutupitisha katika hali ya mateso. Naweza kuwa vita, naweza kuwa ukosefu wa kazi, naweza kuwa ukosefu wa haki, ukosefu wa amani katika jamaa, katika mahali ya kazi, sijui ukosefu wa kila kitu kilicho cha lazima. Na unapopondwa moyo na yale yote, Mungu kwa njia ya Zaburi ya 34 mstari wa 19 anatuambia kwamba yeye ni karibu na wote wenye kupondeka moyo. Dieu est proche du cœur brisé et il sauve l'esprit abattu. Hiyo ndiyo baraka ya kwanza ya mwaka huu. Tutambue kwamba hata kama tunapondeka moyo, hata kama tunakwazika, hata kama tumevipitia vipindi vichungu vya aina ya wapi, aina gani, tukumbuke kwamba Mungu ni karibu nasi. Dieu est proche de nous dans tous les événements malheureux que nous traversons. Tambua kwamba kila unachokipitia kama kichungu, Mungu ni karibu nao. Hiyo ndiyo baraka ya kwanza ambayo Mungu anatukumbusha leo. Mungu ni karibu na kila moyo wenye kupondeka. Mungu ni karibu na kila mwenye kukwazika. Tous les gens qui sont déçus. La déception, ce n'est pas la fin de tout. Ce n'est pas la fin de tout. Mungu ni karibu na moyo wenye kupondeka. Moyo wako unaweza hata kuwa haujapondeka, lakini Mungu anakuambia hata kama utakuwa umepondeka, yeye ni karibu nawe. Voilà la première bénédiction. Être convaincu que katika mateso yako, katika kupondeka moyo, Mungu ni karibu nasi. Hivi katika huu mwaka mpya ambao tunaanza, tusizani kwamba magumu ni mwaka bila magumu. Faut pas imaginer que c'est une année sans épreuve, non. Les épreuves font partie de la vie. Sio mwaka bila magumu, hapana. Lakini Mungu anatuambia hata kama magumu yanaweza kutufikia, katika yale magumu yeye ni pamoja nasi. Katika kila zoruba ambayo itatufikia katika mwaka huu, yeye ni pamoja nasi. Na ni yeye atakayekuwa mshindi wetu katika kila vita tutakayoipitia katika mwaka huu. Dieu sera proche de ceux qui ont peur. Kama una hoga, kama una haya, kama una masito, kama unalia, kama umeumizwa, umeteswa, Mungu ni karibu nao. Katika hayo yote, katika kila hali chungu utakayoipitia, tambua kwamba Mungu ni pamoja nao. Hiyo ndiyo baraka ya kwanza ya mwaka huu. Tambua uwepo wa Mungu karibu nawe katika kila kituo cha maisha yako. La deuxième bénédiction, c'est en Jérémie 24, non, non, 29, 11. Baraka ya pili ya mwaka huu, Yeremia kipindi cha 29 mstari wa 11.
Yeremia kipindi cha 29 mstari wa 11 inasema hivi: kwa maana najua mwenyewe nia niliyowawekea, neno lake Bwana, nia ya amani, si ya msiba, nia ya kuwajalia matumaini mengi kwa siku za mbele. Amen.
Ni kusema Mungu ana mpango mwema juu yetu. Katika mwaka huu mpya ambamo tumeingia, Mungu ana mpango mwema juu yetu. Dieu a de bons projets sur nous. Projet de paix et non de malheur. Un projet de paix et non de malheur. Tumesha kusema ya kwamba hata kama tunayapitia mateso, tusizani kwamba yeye ni mbali nasi. Tuyapitie tukimtazama kwamba yeye ni pamoja nasi. Ya pili, Mungu ametuhakikishia kwamba katika huu mwaka mpya ametuahidia nia nzuri katika maisha yetu, des bons projets Pour l'avenir. Hivi yale yote ambayo amewapangia watu waliokuwa wamepelekwa mbali na nchi yao, nasi wenyewe tukiwa katika nchi ya mateso leo, anatuomba tuwe na imani na matumaini kwamba ana mpango mwema juu yetu. Même si tu ne vois rien, Dieu lui voit un avenir pour toi. Tu peux ne rien voir, haoni kitu, lakini Mungu ana mpango mwema anaouandaa kwa ajili yako katika siku zako zijazo. Troisième bénédiction, Isaya kipindi cha 43 mstari wa 19 mpaka ule 21. La troisième bénédiction, Isaïe 43, 19 à 21.
Inasema hivi: tazameni, nitatenda jambo jipya, hata limeanza kuonekana.
Mungu atatenda nini? Jambo jipya na limeanza kuonekana. Ni jambo gani?
Je, hamkioni bado? Ndiyo, nitapasua njia jangwani, mapito katika nyika. Wanyama wa pori watanitukuza, mbweha na mbuni, kwa sababu nitatoa maji jangwani, mito katika nyika, ili kuwanywesha watu wangu wateule. Taifa nililojiumba litatangaza sifa yangu.
Tumesikia sisi wote, Mungu ana mpango mpya juu yetu, na katika mpango huo anasema atafanya kipya katika maisha ya kila mmoja wetu. Anasema atatiririsha maji katika nyika. Il va faire couler de l'eau dans le désert. Le désert symbolise kila kitu ambacho hakiendeki katika maisha yangu, katika maisha yako. C'est le désert. C'est ça le désert. Mungu atatiririsha maji katika nyika. Ni kusema kila mpango wako ambao haukuendeka katika mwaka uliopita, Mungu anakuhakikishia kwamba katika huu mwaka mpya atatiririsha maji ya baraka zake katika mipango yako. C'est cela. Nyika atatiririsha maji katika nini? Katika nyika. Il va faire couler de l'eau dans le désert. Angalia ni nini haikuendeka katika maisha yako. Tout est projet qui ont bâclé. Anasema wanyama watazaa. Labda alikuwa na projet ya élevage iliswata mwaka yote wapi? Makuru zote zinakufa. Kama ni makuku zote wapi? Na nakwambia leo nyama zote zitazaa. Ni mpango mpya ambao Mungu ana juu yako. Na ni neema hiyo ambayo anatuomba tushote katika misa hii takatifu, katika misa ya leo na mafundisho haya matakatifu. Anasema tutambue kwamba kila ambacho hakikuendeka yeye mwenyewe amekiona na ametuhakikishia kwamba atatiririsha maji yake katika nyika zote ambazo tumezipitia mwaka uliopita. Si tu avais des complications mkazi yako, Mungu aliziona. Na yeye mwenyewe anasema atapasua njia. Mahali pote ambapo njia haikuonekana, yeye atapasua. Atakupasulia njia ya baraka katika kazi zako. Ni neema hiyo ambayo anatuhakikishia katika Isaya 43 mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Si tu vivais mal avec les gens, watu hawakuwa nakusikiliza, kila ambacho nakisema, kila mtu atakisikiliza kisha atawaza na kukitangaza na kukigeuza. Mungu anasema yale yote aliyaona tayari, leo atatiririsha maji ya baraka yake katika kila ambacho hakikuendeka. Si tu as vécu des mauvaises relations avec les gens, Jésus, à travers Isaïe 43, 19 à 43, dit qu'il va tout redresser. Tuwe na imani, tuwe na matumaini. Kila ambacho kilivunjika, Mungu yeye mwenyewe atakisimamisha na kukiimarisha tena katika baraka zake. Ni kusema, nikirejelea kwa kifupi baraka ambazo Tumemwomba Mungu au Mungu ametuandalia katika mwaka huu. Ya kwanza amesema yeye ni pamoja nasi, il est Emmanuel, Dieu avec nous. Hata katika zoruba za maisha yetu yeye ni pamoja nasi. Tusikate kitumaini, kwani yeye ni pamoja nasi. Ya pili amesema il connaît nos projets et il formule des beaux projets pour nous, projets de paix et non de malheur. Mungu anatutayarishia kila kinacholeta amani na kutuvutia kila kinachotukosesha amani. Ya tatu anasema ataweka upya kitu kipya na kimeanza kuonekana, namna Isaya ametuambia jambo hilo jipya ambalo ametuandalia limeanza kuonekana. Na ni jambo gani? Kututirishia baraka zake katika vyote ambavyo havikuendeka. Sasa tunaweza kujiuliza, na niulizo nukta mwisho, tufanyeje ili baraka hizo zitufikie? Que devrions-nous faire pour que ces grâces nous parviennent? Waimbaji, manje tia wimbo mfupi sababu watu wameanza lala pale, kwa kulala wade pale pale hivi. Tutamalizia na nukta hili kisha ule wimbo.
Ambieni watu wote wajipe moyo, Mungu amekusudia kuwabariki.
Tusimame, tusimame, tumsifu Mungu. Tusimame, tusimame.
Ambieni na wamama wajipe moyo, Mungu amekusudia kuwabariki, kuwabariki. Ambieni watu wote wajipe moyo, Mungu amekusudia kuwabariki, kuwabariki, kuwabariki.
Kwa wimbo huo tulikuwa tukisema kwamba katika huu mwaka mpya Mungu ametuandalia baraka nyingi, baraka mbalimbali, na tumegusia tatu. Tunasema yeye ni pamoja nasi hata katika zoruba tutakazozipitia. Il est proche de nous même dans les épreuves. Ya pili, ana mpango mpya juu yetu. Il a un beau projet, projet de paix et non de malheur pour nous. Ya tatu, atatiririsha maji ya baraka yake katika nyika za maisha yetu. Nyika inamaanisha, nilisema, kila ambacho hakikuendeka katika maisha yetu. Le désert, là où il n'y a pas d'eau, hakuna maisha. Lakini anasema pale pote ambapo kulionekana kwamba hakuna maisha, yeye atatiririsha maji yake ya uzima, maji yake ya baraka. Kisha nukta ya mwisho ya mafundisho yetu ya leo, le dernier point, quatrième point. Que faire pour jouir de ces bénédictions? Tufanye nini ili baraka hizo ambazo Mungu ametuandalia zisipite bure, zisipite mbali nasi? Tufanyeje ili baraka ambazo Mungu ametuandalia zisipite mbali nasi? Tutasoma shairi mbili. Shairi ya kwanza ni barua ya Paulo mtume kwa Waroma kipindi cha 12 mstari wa 21, Roma 12:21. Siri ya kwanza ili baraka ambazo Mungu ametuandalia zisipite mbali nasi, tufanye nini?
Romains 12:21 nasema hivi: usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa kutenda mema.
Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa kufanya nini? Kwa kutenda mema. Voilà. Voilà le premier principe. Ili baraka za Mungu zisipite mbali nawe, usishindwe na ubaya, bali shinda ubaya ukitenda nini? Ukitenda mema. Autrement, mtu akikutendea mabaya katika huu mwaka mpya, usilipishe mabaya kwa mabaya. Usilipishe kisasi, kwa sababu Mungu wako ana mpango mwema juu yako. Dieu a un projet sur toi. Yule anayekutendea mabaya hatazuia mpango wa Mungu juu yako. Lakini wewe mwenyewe wakati unapanga kumtendea mabaya kwa sababu amekutesa, wewe mwenyewe sasa unakuwa umekuwa kama umefungia baraka ambazo Mungu amekuandalia njia za kukufikia. Usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya ukitenda mema. Ce n'est pas facile, mais c'est une grâce à demander. Parce que nous comme humains, sisi kama watu, mtu akisha kutendea kibaya unapenda tu na mie tu ataniona. Ataniona. Comme si on t'a dit qu'il est devenu aveugle. Atakuona, wakwambia haonake tena. Siko naona. Unaona mtu anasema mimi namsukula sababu amekukosea yeye. Nenda kasukula kabisa. Unatoka huku Buhera unaenda sukula mtu wapi? Kule sasa. Makati zote hizi unazitraverse unasema naenda tu kasukula. Hakusukula na karai kamwingi. Na unasukula mtu sasa. Hakurepasana mapandalo za bwanako kisha unaenda sukula mtu. Usishindwe na ubaya, bali shinda ubaya ukitenda nini? Ukitenda mema. Nikusema omba Mungu katika huu mwaka mpya. Kama mtu anakukosea, Mungu akupe moyo wa kupokea. Ukitambua kwamba kila ambacho Mungu amekutakia, kila ambacho Mungu amekuandalia, mtu hawezi kiondoa kama Mungu amekipanga kiwe chako. Ni ile usishindwe na ubaya, bali shinda ubaya ukitenda mema. Nous vivons dans un monde où c'est la haine, la vengeance qui règne, la destruction qui règne. Mungu atusaidie sisi kama vijana na wasichana.
Soyons des ambassadeurs de la construction et non de la destruction. Je peux donner un exemple banal. Mko kwa masomo. Il peut arriver que labda mwongozi wa masomo sijui ashawakosea nyie wanafunzi. Maintenant, pour vous révolter contre, si c'est le directeur, si c'est le préfet, si c'est le directeur général, et ainsi de suite, mnabomola milango yote, mnakuwa na mashoka. Non, des bâtiments qui ont été construits pendant des années, vous les démolissez à quelques minutes, c'est fini. Kisha mnasema mmetumika. Mmetumika. Watu wamefanya karibu miaka 5, miaka 10 kwa kujenga ile masomo, lakini mnaibomoa kwa siku moja. Tena mnasahau kwamba wengine washakamaliza kusoma, nyinyi ndio mngali nasoma. Tumuombe Mungu atusaidie. Soyons des ambassadeurs de la construction et non de la destruction. Ne nous laissons pas envahir par la vengeance, mais plutôt par l'amour, par le bien. Tusishindwe na ubaya, tushinde ubaya tukitenda mema. Ne te laisse pas vaincre par le mal, mais sois vainqueur du mal par le bien. Romains 12, 21. Na ukiishi vile, tukiishi vile, kwa kweli neema ambazo Mungu ametuandalia, baraka ambazo Mungu ametuandalia katika huu mwaka hazitakosa kutufikia. Na kila aliye na mpango mbaya juu yetu, wakati kuna mpango mbaya juu yako, lakini anaona kwamba hautikisike. Il t'a fait du mal, mais tu fais comme si n'a rien fait. Na anaogopa na shangala. Kwa sababu akisha kukosea, akisha kutesa, na anajingojelea aseme kakui sasa tutaangalia kama katafanya nini, na kakakuya sana ndakapia na kukatesa zaidi. Lakini wakati anaona kwamba haukufika, unacheka, unakuwa kama hakukufanyia kitu, sababu una Mungu wako ambaye ni mshindi wako. Na baraka za Mungu hazitakosa kukufikia. Hiyo ndiyo siri ya kwanza. Siri ya pili ni katika kitabu cha Busara ya Sira, kipindi cha 3 mstari wa 2 mpaka ule wa 16. Je voudrais que tout le monde retienne ces deux versets-là. Sababu hii mwaka tuko kwa mwanzo wa mwaka. Baraka ambazo Mungu ametuandalia zinaweza kosa kukufikia sababu ulishindwa kushika makondisio. Kondisio ya kwanza, Mungu anakuomba usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya na nini? Na mema. C'est Romains 12, 21. Condition ya pili, Siracide 3, 2 à 16. Ou Busara ya Sira 3, 2 à 16. Ili tutaisoma pole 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 sababu inatuelekea sisi vijana na wasichana par rapport à nos parents. Sababu tunajua kwamba kama watoto ya kwamba asili ya baraka ni heshima kwa wazazi. Kama uheshimie mzazi yako, uolewe usipoolewa utateseka tu. Utateseka, utanusa. Sababu Mungu ni pamoja nasi kwa njia ya mzazi. Mzazi akikwambia ukasha ilebere, hii ukasha ilebere. Tusikilize ili baraka za Mungu zitufikie kwa mwaka huu. Nini Mungu anatuomba kwa ajili ya wazazi wetu? Mwalimu, utasoma shairi kwa shairi, un à un, progressivement.
Busara ya Sira kipindi cha 3 mstari wa 2 hadi wa 16 inasema hivi: Bwana amtukuze baba katika watoto, aimarisha amri ya mama juu ya wana.
Mungu anaimarisha amri ya mama juu ya nani? Juu ya wana. Uko mtoto wa mamako, Mungu ameimarisha amri ya mama juu yako. Kile ambacho mama anasema, kile ambacho mzazi anasema kina nguvu juu yako, juu yangu, kwa sababu tuko watoto wa wazazi wetu. Tuendelee.
Anayemheshimu baba asamehewa makosa.
Anayemheshimu baba anafanya nini? Anasamehewa makosa.
Baba yako ni baba yako tu, akuwe mrefu, akuwe mweusi, agonde sawa kinga, ule tu ndio babako, hakuna mwingine. Na unapomheshimu utasamehewa makosa yako.
Anayemtukuza mama ajiwekea hazina za mali.
Anajiwekea nini? Hazina, le trésor. Wakati unamheshimu mama yako, unajiwekea nini? Hazina. Na kazi unazotenda zitatoa matunda. Sababu gani? Baraka za mama zinakushindikiza.
Anayemheshimu baba atapata furaha katika watoto, atakaposali maombi yake yatasikilizwa.
Atakaposali maombi yake atasikilizwa. Ni kusema wakati unamdharau baba yako, unamdharau mamako, unaweza kuomba machapele mariki de fer lenemu mtulizaji wenye uchungu, hazitakufalia sababu uko na mdharau baba, uko na mdharau mama. Lakini heshima unayompatia mama, unayompatia baba ni kama ufunguo wa baraka za Mungu kwa ajili yako. Na unaposali Mungu atakusikiliza na atakujalia vile neema zote unazomuomba.
Amuheshimuye baba yake ataongezewa siku nyingi, anayemtii Bwana amtukuza mama.
Ukimheshimu baba utajiongezea siku, na ukimheshimu Bwana, ukimheshimu Mungu, utakuwa kama unamletea furaha mama yako. Ni kusema wakati mama anaona mtoto wake anapoishi namna Mungu anaomba wana waishi, watu waishi, inaletea furaha mama na inakuwa kama mlango wa baraka kwa ule mtoto.
Anayemtii Bwana amtukuza mama na kuwatumikia wazazi wake kama mabwana. Kwa maneno na kwa matendo pia umheshimu baba yako, ili baraka zote zikujie kutoka kwake.
Kwa maneno na kwa nini? Kwa maneno na kwa matendo umheshimu nani? Baba yako. Maintenant nous sommes dans une génération telle que unarudishia babako sawa mdogo wako mkubwa wako. Unarudishia mamako sawa mdogo wako mkubwa wako. C'est vrai, vous pouvez déjà avoir la même taille. Mshanja vala sijui numéro mwelelea ya blouse avec ta mère. Mais cela ne veut pas dire que tu es devenu ta mère. Non. Mshanja vala numéro moja ya kiatu. Ça ne suffit pas, ni mamako tu. Hata kama mguu kwa ya patapata mamako. Continuons.
Kwani baraka ya baba huimarisha nyumba za watoto, bali laana la mama huiongoa misingi.
Laana ya mama inaongoa misingi ya unyumba wako. La malédiction d'une mère arrache tous les fondements du foyer de ses fils. Ni kusema hata kama unaenda katika unyumba wako uko na vyote vya lazima, bila baraka ya mama yako yote tu sijui kama ni nini, niseme nini? Parce que uko na mama yako ambaye ni asili ya baraka za Mungu juu yako, lakini unamdharau, uende uende ehe na maende. Laana ya mama ni msingi wa nini? Wa mabomoko ya maisha yako. Ni kusema katika huu mwaka mpya tutambue tena nafasi ya mama, nafasi ya baba katika maisha, sababu kila ambacho atakachokisema kizuri juu yetu kitakamilika, na kila atakachokisema kibaya juu yetu kitakamilika. Kama tunenyi mwasha ileberia mwasha kolo olwahe olwahe, pouvez minimiser ça, mwasha kolo, ça c'est fort. Mama kuambia vile, baba kuambia vile, piga magoti, omba huruma mbio, omba huruma mbio. Tu pourras le regretter tardivement, tardivement. Sababu gani? Yale anayoyasema juu yako yana kilo katika maisha yako. Tuendelee mwalimu.
Usijivunie kupotewa heshima ya baba yako, hupati utukufu wewe katika fedheha yake.
Ni kusema Wakati babako au mzazi wako anapungukiwa akili, usimcheke. Usimcheke. Tu dois le supporter dans ses caprices. Hata kama amepungukiwa akili, anabaki tu mamako, anabaki tu babako. Na ukimdharau sababu amepungukiwa akili, usizani kwamba unajifungulia baraka, bali wewe mwenyewe unafunga milango ya baraka ya Mungu juu yako.
Heshima ya mtu huegemea heshima ya babaye. Mama aliyetiliwa haya huwa fedheha kwa watoto.
Mama aliyetiliwa haya huwa fedheha kwa watoto. Ni kusema unaweza kumdharaulisha mama yako leo. Unasahau kwamba leo yeye ni mamako na wewe kesho utakuwa mama wa wengine. Na yale ambayo mamako anakuomba uyafae leo, utayaombaka watoto wako wakufae kesho. Au mamake anatumatumaka anatumatumaka, na kesho utatumatumaka kesho. Au mama vraiment vraiment anatumatumaka hivi na hivi na hivi na hivi. Anakutumatuma juu uko pale. Na wewe kesho utakuwa ukishazala na utatumatumaka bado. Nao wenyewe watakuombea ile. Au kama leo uko mwaliana leo, kesho utakuwa kama biala. Ni vile. En tout cas, c'est comme ça. C'est la loi de la nature. Yeye ni mama leo anakutuma huko mtoto wake. Kesho huko mama utawatumaka watoto wako. Na ni kesho utakapomheshimia mamako, utakapoona namna gani watoto wako watakuwa nakuvaa. Njukwishi na vinako sara mama. Ukishaona sasa watoto wako wanakuwa washindikana kukupita. Na mama wako anasema kwa mke unakuambia sina nabenga kuwira sochi. Sina nabenga kuwira uwa berno gandeke. Uwa berno. Kisha ule belle-mère yako leo mchukue namna alivyo. Hata kama anapungukiwa hekima, anapungukiwa akili, supporte la tel qu'elle est. Parce que kisi uko nazala leo, ule atakaye mwenyuko nazala ule atakuwa kisha oa au akishaolewa na unakuwa belle-mère. Na wewe mwenyewe utakuwa umepata mwenye atakuwa anakupata komita tu belle-mère ko hivi hivi. Kizuko anasema ule belle-mère ko hivi hivi hivi. Na wewe ça sera fois 10 d'ici là. Ça sera fois 10 d'ici là. Ule mbo père iko hivi, iko hivi sawa. Nous sommes en 2025. Toi tu le seras en 2040 ou 50. Les choses auront déjà changé sensiblement. Là où on pêche une fois par jour, on commencera à pêcher 20 fois par jour. Vitu viko na changer, vitu viko na geuka. Vitaua vipi na nchi itageuka. Kisha leo ule mzazi wako mupokee kadiri alivyo, kadiri ile ile ule mtoto unayemnyonyesha kule ule atakapooa au kuolewa, naye mwenyewe atakumbuka yale uliyomtendea, au utakapokuwa ukimuona namna atakapokutendea sijui hiki na kile, utakumbuka kwamba mzazi yako hatari kuwaka bia. Tuendelee.
Mwanangu, mtolee baba yako msaada katika uzee wake.
Important. Umtolee baba yako msaada katika nini? Katika uzee wake. Nous sommes des jeunes, nous devons être éduqués à cela. Tutabarikiwa. Na ukishabarikiwa katika huu mwaka mpya, baraka yako, yale ambayo Mungu amekubariki nayo yatasaidia kwa nini? Qui vont jouir de ta bénédiction? Ushabarikiwa, zitaenda wapi? Zenye Mungu atakubariki nazo 2025. 26, s'il vous plaît. Zile ambazo Mungu atakubariki nazo katika huu mwaka wa 2026 zitaenda wapi? Utasaidia nazo nani? Usomi unatuambia saidia nazo wazazi wako katika uzee wao. Leo kuko wazee, wakati unawatembelea kama mapadre, wakati wa tournée, unakuta mke kulu basi, huyu mke kulu tu basi akosa amekufa tu ni juu ya Meru. Akawa tu ni Meru amerua kimungulia. Nakuta mke kulugizi iko akosa amemaliza na miezi 3 haya onjaka na samaki. Tunawaonaka, s'il vous plaît, c'est pas une invention. Tunawaonaka. Usomi unatuambia kumbuka mzazi wako katika uzee wake. Kisha unaona mke ashakajikunja sawa witi.
Lakini ule ule mke kulu au ule ule mshakulu akikufa, unakuta ng'ombe imechinjwa. Tukwalikana hulana mumiru nerwa makele ng'ombe deja. Alikuwa anakosa na chibure kwake. Chibure. Lakini akishakufa na maziko na tena na kumaziko ngali kumorgue, deja ng'ombe imechinjiwa. Ng'ombe mwenye walikuwa na wauziaga na chinono cha 5000. Na kwenda kumbuka mzazi wako katika uzee wake, mkumbuke. Unaona mke kulu iko na vala venyanzuba tike tike venyanzuba venyanzuba ane mumiro venyanzuba besa besa besa, lakini akisha kufa mnamuuzia ruswingi, mnalutia mu serke. Tunaenda kule mumorgue usiku mke kunaye basi mvalise lo hivi mu serke kama ulikuwa na mjua. Unakuwa na bariki tu kuserke basi mke kulu kwenda mbolere basi pole pole basi. Kadiri alikuwa anavala. Basi mzee alikuwa hivi akisha kufa alikuwa mzee hakumsulikia. Akisha kufa sasa ndio anakuwa anavalea. Au kisha kulu mwenye havalaka vest, kwa anavala vest siku ya kuzikiwa. Shughulikia mzazi wako katika uzee wake. Sio akisha kufa tu, hapana. Hao watu wenye hawaendaka hata kumsalimia kwake mkala kapore pore kaka au hospitali. Akikufa leo, kesho hawataenda kukazi. Hawataenda kukazi. Kesho basi tuko na deye na ma WhatsApp zinapita. Ha, kesho tuko na deye, hatutakuyaka. Si muende kukazi, mbona hawana muendake muone? Shughulikia mamako, sokolo wako katika uzee wake. Bila katika sio akisha kufa tu. Yale mapendo ambayo ulikuwa nayo ukiwa angali na udhaifu wako wa uzee wake, yale mapendo ambayo utaendelesha kumuonesha akisha kufa na kumwombea misa na kuendelea na kuendelea. Na tukaya mkanako watai. Mnakuta BTX vishafika kule Mageria. Venye ya vikaka hapa kwa Kalumba hospitali. Je suis pas contre, mais c'est une observation. Mtu anatia mugari yake un bidon de carburant. Juu tutaenda zika kule kwetu mbali. Jikitapimire kule mbali. Ndio kwenye tutaenda zika. Mtu anatia mugari yake 30 litres. Juu tunaenda zika mshakulu mwenye alikuwa anakula buyo ya pesa yote na hawezi mpatia na mboga. Bon, tuendelee.
Usimhuzunishe katika maisha yake.
Usimuhuzunishe katika nini? Katika maisha yako. Wakati unahuzunisha mzazi, unafunga milango ya baraka za Mungu kwako.
Hata akiregea akili umwonee huruma, usimdharau, wewe unayo nguvu tele.
Kama ungali na nguvu leo, usizarau mamako au babako au tati yako au sokolo wako. Ils ont été plus vigoureux que nous. Ils étaient plus forts que nous. Il y a même beaucoup d'exemples qui montrent que wazazi yetu walikuwa na nguvu kutupita. Ils étaient plus forts que nous. Vous n'avez qu'à voir aller à l'hôpital. Leo mwende angalia combien de gens wangapi, wamama wangapi wanazala ya kawaida bila kukua opéré leo. C'est 2 sur 100. 82% kama 98 wanakuwa opéré. Juu mwili yetu tunajivuna bure, mwili yetu shakaregea. Ne bale bake kula botate anazala niko natoka ni mpuri tena kesho narudi mpuri. And c'était forte ce maman là. Tunajivunia bure, tuko faible, si kwa leo tuko faible. Nous sommes faibles à beaucoup de choses. Kisha hata kama anaregea leo, anaweka lirekera wachabendoka, wachabendoka. Leo ni mzee na wewe uko mama, uko kijana, uko msichana, uko mtoto, na mmoja chani bembe. Aliye mtoto leo ndio mjene wa kesho. Na mjene wa leo ndio mama mbaba wa kesho. Mubaba wa leo au mama wa kesho ndio tate sokulu wa kesho. C'est tout, il n'est pas, ça, ce n'est pas négociable que tu le veuilles ou pas.
Leo uko ungali ungali natia matilo zitie, zingali zinaonekana leo, kesho hazitaonekanaka. Hata uzitibu na tulungula unakuwa kama unavumua. Sababu gani? C'est passé, c'est dépassé. C'est passé. Ngani wakati ya kuzitia, zitie tu. Mabria zitie, zitabrie. Kesho hazitabriaka. Sababu gani? Rezusha cheza. Rezusha cheza. Hivi kama rezo ya tate cheza, kama rezo ya sokulisha cheza, kama rezo ya mama ya papesha cheza, usizani kwamba haikuwaga bien. Ukalo martela ule orange. Ukalo musi monosimu ni mdouble sim na kuendelea. Nikusema tuwe wapole. Ule mama kama anaregea, ule papa kama anaregea, yule tu ndio papa, yule tu ndio mama, hakuna mwingine. Na utaregea kesho na mimi nitaregea kesho. Tuko naendelea vers la fin.
Tendo la huruma ulilomtendea baba halitasahauliwa, litakujengea nyumba iliyobomoka kwa dhambi.
Tendo la huruma ulilolitendea babako au mamako litakutendea nyumba, litakujengea nyumba iliyobomoka. Ni kusema ile huruma uliyomuonesha mamako, ile huruma uliyomuonesha mzazi ni kama hazina ambayo unajiwekea, ambayo utashota, utavuna mavuno yake siku ambayo labda haujui katika siku zijazo za maisha yako. Unapomhurumia mamako, babako, unamtendea kwa huruma, kwa upole, haupotezi kitu, lakini unajijengea hema ya baraka katika siku zijazo.
Siku ya kujaribiwa kwako Mungu atakukumbuka, dhambi zako zitatoweka kama barafu juani.
Siku ya kujaribiwa kwako Mungu atafanya nini? Atakukumbuka. Ni kusema unaweza hata kuangukia katika kila jaribu, kila jaribu ushaanguka, kila jaribu ushaanguka, kila. Sababu gani? Ya madharau ambayo uliyaonesha wazazi wako. Lakini unapowaheshimu wazazi wako, Mungu yeye mwenyewe anakuwekea nguvu kadiri wakati jaribu itakapokufikia atakufanya uwe mshindi wa jaribu ile. Sababu gani? Ulikuwa na huruma, ulikuwa na heshima kwa wazazi wako. Donc on ne perd rien en respectant ses parents. On ne perd rien. On pose tout, on ne perd rien.
Mwenye kumdharau baba yake ni sawa na mwenye kumtukana Mungu,
Mwenye kumdharau baba yake ni sawa na mwenye kumtukana nani? Mungu.
naye mwenye kumlaani mama yake amekwisha kulaaniwa na Bwana.
Celle qui maudit ou celui qui maudit sa mère est déjà maudit ou maudite par Dieu. Wewe ulimlaani mamako, kisha na Mungu anakulaani. Qui a gagné? Qui a gagné? Wewe ulimlaani, ulimtukana mamako, na Mungu amekulaani. Maintenant qui a gagné et qui a perdu? C'est toi qui as perdu. Kwa kumaliza, katika huu mwaka mpya tumemwomba Mungu atuhurumie kwa yale yote tuliyoyatenda kama maovu, na ni mengi katika mwaka uliopita. Mungu atuhurumie, atuhurumie na kuhurumia dunia nzima. Anazoea kusema kwa ajili ya mateso ya Yesu, nihurumie na hurumie dunia nzima. Na kisha kutuhurumia, atubariki, na tumeonesha njia za baraka za Mungu, na ili baraka zile zitufikie. Deux versets. Sijui kama mgana anazikumbuka hata. Eroko kwa wenyewe hawazikumbuki. Kwa tu mwenyewe atakumbuka aseme padri alisema aseme ha abasokolo kama hatubachomanake wanakula kabisa yote vya buyo na kuendelea. Ile tu nyenye alipana. Il y a qui a retenu, celui qui a retenu ça seulement ne vous embête pas. Romains combien? 12:21. Natuambia usishindwe na mabaya. Shinda mabaya ukitenda mema. Mtu anakutendea mabaya, shinda yale mabaya ukimtendea mema. Na kwa njia ile Mungu atakubariki. Na kila ambacho Mungu alikuandalia hakitakosa kukufikia.
Kingine anasema msingi wa baraka katika kitabu cha Siraside, ukumbusho wa sheria. Non, Busara ya Sira plutôt, s'il vous plaît. Busara ya Sira, Siracide 3, 2 à 16. Kifupi, mzazi ana cha kusema katika kila ambacho tutafanya kama watoto. Kama utaolewa, kama utaoa, kama utakuwa padiri, kama utaenda kwa masere, utakuwa mfere, utakuwa nani, bila baraka ya mzazi ni bure. Ni bure. Omba baraka ya mzazi. Na mzazi akikuambia courage mon fils, courage ma fille, là tu as de la chance pour que vyote ambavyo Mungu amekuandalia vikufikie. Lakini kama mzazi haiko tayari, unaanza uliza. Usiseme unafaa kupomba pomba kama mzazi shakataa. Unapaswa angalia namna gani utamconvaincre aitike. Sababu akisema kitu kibaya juu yako kinaweza kufikia katika maisha ya kesho. Basi tunatakiana kila kilicho chema katika mwaka huu mpya. Mungu abariki kila mmoja katika mipango yake mpya na mipango yenye kumpendeza. Asikubariki katika mipango ya ulozi, hapana. Katika mipango miema. C'est ça, dans les bons projets. Kama uko na mpango mbaya juu ya mtu asikubariki mubile, hapana. Mungu atubariki katika mipango mizuri tulio nayo, dans tous nos bons projets. Mungu atutangulie, atubariki na tushangae.
Amen.
Tunamalizia pale. On va commencer comme on a fini. Waimbaji, mu